Katika mikakati ya kuboresha sekta ya kilimo na ufugaji wilayani Gairo mkoani Morogoro, serikali imewakutanisha wadau wa sekta hizo katika mkutano wa pamoja ambao pamoja na malengo mengine umelenga kutafuta njia bora ya kuwawezesha wakulima na wafugaji kufanya kilimo chenye tija kwa lengo la kuboresha uchumi binafsi na taifa kwa ujumla. Sehemu kubwa ya mapato ya halmashauri ya wilaya ya Gairo yanatajwa kutokana na sekta ya kilimo na mifugo inatokana wanasema inatajwa kutokana na sekta ya kilimo na mifugo. Tupate taarifa kamili.
Sekta ya kilimo na mifugo inatajwa kuchangia kwa asilimia 50 ya pato la halmashauri ya wilaya ya Gairo, ambapo mazao makuu yanayolimwa katika wilaya hii ni zao la alizeti, zao la mahindi, zao la mbaazi pamoja na zao la maharage.
Tutakwenda kuangazia masuala yanayohusiana na masuala ya mambo ya uongezaji wa thamani, usindikaji, lakini biashara na masoko kwa mazao ya kilimo na mifugo, kwa sababu moja miongoni mwa changamoto kubwa ambayo tunashindwa inapelekea kuweza kufikia yale malengo ya kuweza kuendeleza sekta hizi za kilimo na mifugo ni kuweza kukosa swala zima la usindikaji wa haya mazao ya kilimo, kwa maana processing, ili kuweza kupata bidhaa ili tukaweza kuuza bidhaa badala ya kuuza malighafi.
Mambo makuu yatakayojadiliwa katika mkutano huu ni pamoja na mikakati ya pamoja ya namna ya kuboresha sekta ya kilimo, lakini wakulima watapata fursa ya kutoa changamoto zinazowakabili, huku wadau wa sekta ya kilimo wakitoa elimu kwa wakulima na wafugaji ya namna ya kuyaongezea mazao yao thamani ili yaweze kuleta tija kwao lakini na kwa taifa kwa ujumla. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.